Asiyefanya kazi na asile. Maandiko ya dini yanasema hivyo. Lakini hiyo kazi unayofanya ili upate cha kuingiza kinywani ni nyepesi au ngumu kiasi gani? Je, kazi ambayo unaifurahia na kila mwenye uhitaji wa kazi ataihitaji kazi yako? Au ndio uliwaza nini mpaka ukaamua kufanya kazi ya namna hiyo? Umewahi kufikiri ugumu wanaokutana nao wanaofanya kazi kwenye vyumba vya kuhifadhia maiti maarufu kama monchwari? Wale ambao wanafanya kazi ya kupasua miili ya viumbe hai ili kugundua vyanzo vya maradhi au sababu ya kifo, kama kiumbe hiko kimefariki kwenye kifo kisichoeleweka, kifo cha kutatanisha. Kwa dakika 86 pekee, jipe muda kushuhudia fasihi ya Ian Goldberg iliyofanyiwa filamu na kuongozwa na Andre O. Vidal. Uone namna ambavyo wanaofanya kazi za kuhifadhi na kupasua miili ya waliofariki wanavyokutana na ya kutisha kama Sister Ajabu ya Musa. Autopsy of Jane Doe ni filamu ya mwaka 2016. Ilitoka mwaka huu baada ya production yake kuanza rasmi tarehe 30 ya mwaka 2015. Filamu hii imeingiza faida ya dola za Kimarekani milioni 6. Autopsy of Jane Doe inahusu mwili wa mwanamke ambaye hafahamiki, hajulikani na mtu yeyote. Mwili ambao unapelekwa kwa ajili ya kwenda kufanyiwa uchunguzi ili ifahamike mwanamke huyu alifariki kwa sababu gani. Wahusika wawili ambao ni baba na mtoto wake, yani Tommy na Austin, ambao wanafanya uchunguzi juu ya mwili wa mwanamke huyu aliyepewa jina la muda kama Jane Doe, sababu jina lake halikufahamika. Wanagundua vitu vya kustaajabisha kimoja baada ya kingine. Miongoni mwa vitu ambavyo Tommy na Austin wanagundua ni kwamba mwanamke yule ametokea karne ya 17. Wanagundua mwanamke yule aliteswa na kusingiziwa kuwa ni mchawi. Alikatwa ulimi, aling'olewa jino kisha akalazimishwa kumeza jino lake. Alinyeshwa sumu na kuvunjwa-vunjwa sehemu mbalimbali za mwili wake. Kisha Tommy kwenye ugunduzi wake anaeleza kwamba yule mwanamke alivyokuwa akiteswa kwa namna ile kwa sababu alisingiziwa ni mchawi, ndipo walipozalisha uchawi na yule binti akawa mchawi kweli kweli. Yaani kipindi hicho kulisifika kuwa na wachawi wengi, kwa hivyo wakawa wanakamata watu ambao wanahisi ni wachawi na kuwaadhibu vikali. Wakamkamata binti ambaye hakuwa mchawi maskini, wakamwadhibu kwa kumpa mateso makali, na mateso yale kwa namna ambavyo isivyoeleweka, yule binti akawa mchawi kweli. Tangu hapo Jane Doe akawa mfu aliye hai. Ukimtazama amefariki kabisa, lakini bado kuna nguvu inayomweka hai, ila tu hawezi kutikisika wala kuongea, lakini kiuhalisia hajafa kabisa. Kisha ndiyo mwili wa Jane ukakutwa kwa bahati mbaya na waliokutana nao, na waliokutana nao wakakiona cha moto. Hivyo tangu hapo ikitokea umekutana na Jane Doe kwa bahati mbaya au kusudi, kuondoka mzima ni sawa na tembo kupenya kwenye tundu la sindano. Je, Tommy na Austin, yani baba na mwana, ambao wameletewa mwili wa Jane Doe watafute sababu ya kifo chake, watapona? Message kubwa kwenye filamu ya Autopsy of Jane Doe ni kuondoa shutuma kwa mtu hata kama wako wengi wanaodhani anaweza kuwa na sifa za namna fulani. Uzuri wa filamu hii ni kila uchunguzi unavyofanyika, linalogundulika linaandikwa. Yani kila Jane Doe anapopasuliwa kinazungumzwa na kuandikwa. Na kwa mujibu wa uchunguzi na uzoefu wa muda mrefu wa Tommy, Jane hakuwa mchawi wala shetani, ila kwa mateso aliyopatiwa kwa shutuma kuwa ni mchawi, basi ndipo ulipozaliwa uchawi wa kweli. Mara nyingine, kabla hujapeleka shutuma kwa mtu kwa nia ovu au njema, hakikisha hivyo unavyokwenda kumshutumu ni vya kweli anavifanya, isije ikawa unampa njia ya kufanya ukweli ili akuthibitishie kwamba anaweza kufanya tena kwa ubora wa juu kuliko unavyomshutumu. Mara nyingine kuadhibu pasipo stahili adhabu ni kujenga adhabu upya kwa wengine wasiostahili kuipata hiyo adhabu. Dialogue ni tamu mno humu. Jitahidi umakinike kwenye kusikia zaidi kuliko kutazama, utaelewa kwa wepesi The Autopsy of Jane Doe. Mwanzoni kabisa wakati naanza filamu, walipokutwa watu wamefariki kwenye nyumba moja, askari anasema hawa watu wanaonekana kama walivamia kwenye hii nyumba na baadaye wakafariki. Askari mwingine anajibu na kumwambia, Kwangu mimi, hawa walikuwa hawajaribu kuvunja waingie ndani, hawa walikuwa wanajitahidi watoke kwenye hii nyumba wakimbie. Kisha baada ya hapo ndio unaonyeshwa mwili wa mwanamke ambaye amefunikwa na mchanga kwa kiasi kikubwa. Hana jeraha, hana damu wala kovu lolote. Dialogue pia wakati baba na mwana wanataka kuanza kumpasua Jane Doe, kuna redio kando yao ilikuwa inajibadilisha yenyewe na ghafla ikaja chaneli ambayo ni kama mtu anatangaza kuhusu hali ya hewa, lakini kiuhalisia anawaonya wasithubutu kumpasua yule mwanamke. Redio ilikuwa inasema hivi: haya mafuriko ambayo mnayaelekea sidhani kama mtaweza kuyahimili. Kikawaida unaweza sema mtu yule alikuwa anatangaza kuhusiana na mvua inayokaribia kunyesha, lakini kiuhalisia nafasi hii ilivyotumika pale, walikuwa wanaonywa wasithubutu kumpasua Jane Doe. Baada ya kusikia vile kwenye redio, Austin anastuka kidogo na kuogopa, lakini baba yake anamwambia hii ni maiti kama maiti nyingine, haiwezi kufanya chochote. Mimi kwenye screenplay upande wa characters, maua nampa Jane Doe, amejua kuvaa uhalisia wa mfu. Movie inaanza mpaka inaisha kama maiti kweli vile, hatikisiki, kama amekufa kweli vile. Sini nzuri ni nyingi kwenye hii filamu, sababu inakupa hamu ya kutaka kujua kila hatua ni nani Jane Doe na ni nini kilimtokea ikafikia kwenye hali ile. Ila nzuri zaidi ni wakati ambao Austin ameshindwa kuvumilia na akaona hii siyo maiti, ni ujinga mtupu. Hakuna maiti ambayo ina mambo ya mauzauza kama hii. Austin mara nyingi alijaribu kumueleza baba yake kwamba humu ndani kunatokea mambo ya ajabu tangu mwili wa mwanamke huyu uingie, lakini baba yake anamwambia, mwanangu, hii ni maiti. Maiti haiwezi hata kuinua kidole, itawezaje kubadili chaneli za redio na kuzima taa na kuziwasha? Maji yanapozidi unga, Austin akabeba dumu la mafuta na kumwagia mwili wa Jane Doe, kisha akaupiga kiberiti. Alivyouchoma tu ule mwili, na baadhi ya maeneo mule ndani yakaanza kushika moto kiajabu. Walipotumia kifaa cha kuzimia moto na mwili wa Jane Doe nao ukawa unazima taratibu. Moto ulipoisha, mwili ule haukubaki hata na lengelenge. Hapa sasa mpaka mzee akasema kweli, wachunguza maiti leo tumekutana na kisichoeleweka. Akaamini kwamba mwili wa Jane Doe kwa namna fulani unahusika na mambo ya mauzauza. Itafute Autopsy of Jane Doe, huwezi kujutia, ila kama huendani na maudhui ya kutisha, endelea tu kuisikiliza kwenye Inside Scene. Usithubutu tena, hasa majira ya usiku ukiwa peke yako, maana kuna muda unaweza fikiri Jane Doe ameshakuja, yuko kando yako amekukumbatia. Jina langu ni Clement Robert na hii leo ilikuwa ni Autopsy of Jane Doe ya mwaka 2016.